Tena kurudi pale pale walipokuwa last season katika michuano ya kimataifa na katika ligi. Nadhani kadri watakavyokwenda kuna miguu itaanza kuchoka ya wakina Wawa, lakini so far nadhani wataendelea kuamini wakina Wawa, wakina Onyango, Lwanga na wengineo. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga na Azam ndio wamejishughulisha zaidi na wachezaji wa kigeni kuliko Simba, kwa sababu Simba inaonekana wanawaamini wachezaji wao na labda litokea la kutokea kuhusu kesi ya Morrison.
Wachezaji wao waliopo Ya Morrison.
Na plan zao nadhani ni kusajili wachezaji wawili tu au watatu wa kimataifa. Kama unavyoona, kama alivyozungumza Edo, wachezaji wengi wa kimataifa Simba wameperform. Kwa hata wale ambao wanapaswa kuondoka ni wachache. Leo hiyo ukiambiwa ukate wachezaji wa kimataifa ndani ya Simba, unaweza ukastruggle na mtu wa nani tofauti na Chikwende. Labda ukiambiwa ongeza wachezaji wawili tu, tumpunguze nani, ukitoa Chikwende ongeza wengine wawili tupate nafasi wengine wawili labda kuongeza. Unaweza ukamtoa nani? Hujui. Nadhani itakuwa ni uamuzi mgumu kuufanya kwa sababu wengi wao wameperform. Lakini pia kuna tunasema Simba ni timu ambayo ina perform vizuri na wachezaji wengi wazuri. Wachezaji wa nyumbani pia ambao wanasajiliwa idadi ni kubwa, lakini sioni kama wana nafasi ya kwenda kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Difference tunayoendelea kuitengeneza baina ya vilabu hivi vya Simba, Yanga na Azam ni kubwa kuliko vilabu hivi vingine, kwa sababu wale wachezaji wanaenda kule na bado wapate nafasi ya kucheza. For instance, umemwona Duchu. Duchu anaenda kucheza nafasi ambayo Haruna Shamte pia alichemka, si ndio? Shomari Kapombe, wachezaji wengi wamekuja wameshindikana kwao. Kabla Duchu hajapata nafasi hiyo ya kucheza na kufanya vitu vingine kuonekana kushine, unamtoa Duchu kwa mkopo alafu anakuja Patrick Israel ambaye naye sioni kama anaweza kumweka nje Shomari Kapombe. Does it mean kwamba okay, Israel ni mzuri kuliko Duchu, lakini Israel ana nafasi gani ya kuendelea kukua ndani ya club? Tukitoka hapo labda tunaenda kwa nani? Kibu Dennis. Charles Ilanfya alikuja pale. Last season umeona wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi ya Kibu Dennis walichokifanya. Wote wako kwenye 10 plus goals. Kibu Dennis ana uhakika gani kwenda kupata nafasi? Charles Ilanfya mkopo wake KMC umemalizika, anarudi. Inakuwaje? Umeelewa? Abdul Swamad, kuna Jonas Mkude yuko pale, kuna Tadeo Lwanga yuko pale, kuna Mzamiru Yassin yuko pale. Una uhakika gani Abdul Swamad kwenda kucheza pale? Kwa hao ndio wachezaji ambao baadhi tulitaraji pengine wangeendelea kubaki kwenye hivyo vilabu vingine kwa ajili ya kutoa changamoto kwa Simba na Yanga, nao wanaenda kule ambako hawatopata nafasi ya kuendelea kucheza. Kwa hiyo hivi vilabu ni kama bado vinaendelea kuchukua wachezaji ambao hawaendi kupata nafasi kwenye vilabu vyao.
Lakini ni jukumu la wachezaji sasa hawa kupush nafasi zao. Unapopata nafasi ndogo tu dakika 45 kwa mfano, kuonyesha una uwezo mkubwa sana wa kuwaweka watu nje, kwa sababu football ni mchezo wa kushindana. Hakuna namna ambayo Simba inaweza isajili wachezaji. Lazima isajili. Kwa mfano wao wameangalia kiwango cha Israel Mwenda na Duchu. Wakaona nani anakaribia kumpushi Shomari. Wakaona hapana, Duchu yuko mbali kuliko Israel. Kwa hiyo lazima kuchukua Israel. Au in case ikitokea kwamba labda Shomari kaumia, unaona kabisa Israel anaweza akaperform sana kuliko ambavyo Duchu ange perform. Kwa hiyo Simba kama klabu ni jukumu lao kuendelea kusajili wachezaji. Na ni jukumu la wachezaji vile vile. Sasa tuanze kuwapa task ya kung'ang'ania nafasi zao. Yaani unavyoenda kwenye klabu kama ile, to show it, kuonyesha nini ambacho unacho. Uwezo ukasema siwezi kusajili wachezaji wakati unajua kabisa ingawa ni mchezaji wa pili kwenye anakuja, lakini ni bora kuliko ambaye unaye wa pili katika timu yako. Sijui kama unaelewa vizuri Job, eh? Yaani kwamba ni bora niwe na huyu, niwe na Mwakisu kuliko niwe na Mkai, hata kama wote ni wasaidizi wa Job.
Mfano kwenye issue ya Kibu, unajua Kibu moja kati ya kitu ambacho nafikiri kiliweza kumsababisha akubali kusaini Simba ni jinsi ambavyo alivyozungumza na technical bench la Simba, kwa sababu waliongea naye mwenyewe moja kwa moja, labda kumweleza mikakati yao kwamba kwa nini wanamhitaji yeye, akaona kwamba ni bora aende Simba kuliko sehemu nyingine. Na namna ambavyo naviona hilo ndio jambo kubwa sana lilomvutia. Nafikiri anajua kwamba Charles Ilanfya hakuweza kupata nafasi vizuri pale Simba, akaenda kwa mkopo KMC, lakini labda kwa mtazamo wake akaona kwamba hapa Simba kile ambacho labda mwalimu wake alichomueleza, ambaye pia anamfundisha labda team, national team, mwalimu Matola, lakini pia mwalimu Daroza, inawezekana kikawa ni kitu bora zaidi ambacho labda yeye anaona kwamba maisha yake ndani ya Simba yanaweza kuwa mazuri zaidi baada ya kufanya mazungumzo na watu wa ufundi.
Lakini Mwakisu, kuna hoja hapo umeizungumza, sawa, amezungumza na Gomez, amezungumza na Matola, sawa, amezungumza, lakini Kikubwa ukipewa nafasi nini ambacho una deliver.
Utakwenda kufanya.
Yaani hiyo ndio kitu ambacho cha msingi zaidi, kwa sababu Chazi Lamfia pia wakati yupo KMC alikuwa anafunga.
Ni wewe sasa, ni wewe mwenyewe. Unajua moja kati ya vitu vibaya kwa baadhi ya wachezaji pale ambapo wanakuja katika hizi timu kubwa, kuna vitu vingi huwa vinajitokeza.
Ndio.
Mwingine anakuwa labda ana uoga, mwingine anaogopa kuingia kwenye changamoto. Unajua hizi timu ni sehemu za kupambana, kwa sababu yale ni maisha yako. Kwa hiyo ni jukumu ni la kwako wewe, na moja kati ya sehemu ambayo inaweza kukupa nafasi zaidi wewe ni kwenye viwanja vya mazoezi. Ni namna gani ambavyo unavyo train, mwalimu anavyokuona, ukiperform vizuri nafasi utaipata.
Inawezekana mwingine asiwe muoga lakini ni slow starter. Kwa mfano tumzungumzie huyo Kibu Dennis. Mzunguko wa kwanza na Mbeya City alikuwa anafanya kitu gani? Umeelewa? Lakini Mbeya City ni timu with no pressure. Ndio maana wewe utaendelea kuchezesha, utaendelea kuamini with no pressure. Sasa fanya vile ukiwa ndani ya Simba Yes, alafu kuna Kagere na Mugalu siku hiyo labda ameambiwa hebu tumpe nafasi Kibu aanze, afu wamekaa na kuangalia.
au Young Africans.
You can imagine kitakachofuata hapo.
Bana, tuwashukuru washirika wetu ambao tumekuwa nao katika kivumbi cha pili cha soka la nyumba.
Ndo anapofanyaga bosi hiyo. Mohamed Dewji Mo.
Simba nguvu moja. Asante sana mwanamichezo kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko kwenye kivumbi cha tatu sasa ambacho kinakujia kwa hisani kubwa kabisa ya TTCL, lakini tuko nao pia Azam TV. Nikwambia habari nzuri kutoka TTCL ni Wakalishe. Hii Wakalishe inakupa nafasi ya kuweza kupata dakika MBs pamoja na SMS mara tu utakaporejea nyumbani. Kwa hiyo tunakusihi urejee nyumbani.
Ndio.
Ukisharejea nyumbani ndio unakutana na Wakalishe. Hii inakupa dakika MBs pamoja na SMS za kuwasiliana na wewe na ndugu jamaa na marafiki zako kwa wiki nzima. Hakuna kama Wakalishe bwana.
Kabisa.
Kutoka TTCL, kutoka Azam.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Azam TV ndio vile bana. Unajua michuano sasa ya CECAFA Kagame inachukua nafasi.
Inaonekana huko, ndio.
Hao wote ni Azam TV bwana. Na ni burudani kwa wote.
Ndio.
Tutapasha kwa uzuri kifurushi kile cha shilingi 9,000 lipia kwa wiki, lakini 20,000 kwa mwezi.
Ndio.
Unatazama vipindi vyote, tamthilia, muziki, ndondi.
Ndio.
Mzee wa ndondi anatabasamu kweli kweli.
Kabisa.
Judo.
Yes, tumezungumzia tamthilia na
Hata Olympic
Da.
katika eneo hili ngoja niwaambie kuhusiana na eneo hili.
inaendelea.
Ndio.
Azam TV inakuletea utambulisho pia wa nyota wao.
Ya kabisa kabisa, na tunafahamu mpaka hivi sasa Yanga maingizo mapya, kijana yule kutoka Biashara United Yusuf Asman, lakini pia Fiston Mayele Kalala kutoka AS Vita na Ambundo, japo bado hawajamtambulisha rasmi, lakini ameonekana katika ameshavaa jezi,
Kuna Dickson Ambundo, simsahau. Ameshavaa jezi ya Young Africans.
Shughuli imeisha ile.
lakini pia Ukonde yule ambaye anafananishwa na Miquissone, namna ya uchezaji wake bado manake bado hawajamvisha, wamemvisha jezi lakini
Yule bado hajapewa mkataba yule.
Wamemvisha jezi.
utambulisho bado rasmi.
Sawa na Ambundo.
Sasa tumsikilize Makambo, amewaahidi wananchi Yanga kwamba amerudi kuwa.